Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tukiwa katika wiki ya Mothers, tunataka kuwish Mothers, Happy Mother's Day sisemi tu kwa wamama wenye watoto, kwa wanawake wote, yeyote ambaye ni mwanamke, sisi tunamuwish Happy Mother's Day kwa sababu leo ni Friday, lakini wiki hii yani wiki hii hii Jumapili yake kwa sisi huku tunasherehekea Mothers.
Happy Mother's Day. Amen.
Kwa hiyo na tunajua kwamba hata hizi sherehe nyingi ambazo zimewekwa, nafikiri sasa hivi naanza kuona kwamba palikuwa na vijisababu. Kwa nini? Kwa sababu tumetoka mwezi wa tatu huu huu tulikuwa na Women's Day, sio? Yeah? Haya, alafu tunaendelea huku wanasherehekea kina mama, na nafikiri Marekani sijui ni baada ya sisi, yeah, nao duniani wengi duniani wanafuataga Marekani. Lakini tunachotaka kusema ni kwamba kwa kweli wanawake tunatakiwa kwanza tumshukuru Mungu zaidi ya kujipongeza tu kwamba Happy Mother's Day, tumshukuru Mungu. Mi napenda sana kusema namshukuru Mungu siku zote kwa kuniumba kuwa mwanamke, pamoja na mambo mengi ambayo wanawake wana go through. Yeah? Rebecca, hebu tukivitaja vichache ambavyo wanawake wana go through sana.
Yeah, yani toka udogo, yani binti, ukiwa binti vile unavyo go through sio vile mtoto wa kiume anavyo go through.
Yeah.
Yani wewe ukifikiria zamani kaka zako wanaweza kuwa wanaenda wanacheza huko, unaambiwa ukae jikoni. Eh?
Mm-hmm.
Yeah, ikifika ule umri sijui ndo umekuwa binti. Yale mambo wanaume hawana habari nayo, wewe ndo unahangaika. Aje ifike sasa ndo unachukua huo ujauzito. Mwenzako hata mliyeshirikiana katika huo ujauzito haimuhusu, naitapika wewe, unayelalalala wewe,
Lakini ndio maana mimi mara nyingine wanapenda kusema tu kwamba maybe na sisi nao tumepewa maadhabu mengi mengi, maana hizo mimi naziita adhabu tena, maadhabu mengi mengi kwa kuwa watu wa kwanza kumconvince bingwa kula tunda. Lakini anyway, all in all tunaamini kwamba uumbaji wa Mungu una makusudi, hauna makosa.
hauna makosa.
Alafu sasa kwa mwanamke, kwa sababu tunaposema Happy Mother's Day, kwanza tuseme mapema kabisa kwamba sio tunamaanisha eti wale ambao labda wameweza kuzaa watoto tu physically. Hapana, mama ni mtu ambaye anaweza akalea, anaweza akakaa na mtoto akamfundisha akafanya. Kwa hiyo naweza nikasema mama ni mwanamke, yani tunaposema mwanamke ni mama, okay? Lakini sasa tuangalie kwamba kina mama wana go through hayo yote, then mwishoni inakuwaje?
Je, Joy, hapo uliposema mwanamke ni mama, je, kila mwanamke ni mama au kila mama ni mwanamke? Of course kila mama ni mwanamke, lakini mimi siamini kila mwanamke ni mama. In bracket, sisemi kwamba kwa vile hujazaa sio mama, no. Nazungumzia kuna watu ambao yani yale majukumu ya umama hawayafanyi au hawana, yani haimo.
Hawayapi kipaumbele sana.
Yes.
Mm. Lakini unajua pia pana factors nyingi Rebecca, za kwa nini mwanamke anaweza asitoe kipaumbele especially when it comes kwenye malezi ya dunia yetu ya sasa hivi.
Unaweza
Kwa kusema kweli imebadilika sana, sio kama ile dunia ya kina mama zetu tulivyokuwa tunasikia the way walivyokuwa wanafanya kwa watoto. Hata tu sisi wenyewe nafikiri kwa sisi tulipoishia, mi naweza nikasema pia hata kina mama zetu hao ambao kidogo walikuwa na umri uliokwenda, ya walikuwa bado wanafata vile nafikiri system ilivyokuwa. System ilikuwa na wafosi kuwa kina mama, kuwa nyumbani, kuwa wenyewe ndio wanaangalia kila kitu, kuwa kina mama wenyewe ndio wanaangalia mtoto umefanya nini, umefanya nini. Yaani wababa wengi walikuwa wenyewe wakitoka wameenda kufanya kazi au kutafuta pesa, wakirudi hata mara nyingine anaweza kuwa anapewa historia, leo mtoto wako amefanya hivi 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 hivi. Vingine unaona kama hamind, vingine kama ana mind, unaona eh? Kutokana na system ilivyokuwa. Kwa hiyo ikiwa na maana mambo mengi anapitia mwanamke especially kwenye makuzi ya nini ya mtoto au uleaji wa mtoto. Sasa basi, mimi naona pamoja na kwamba panakuwa pana factors nyingi ambazo zinaweza zikachangia kwenye hicho ulichokisema kwamba sio kila mwanamke anaweza kuwa mama ya mwingine anaweza akawa tu, hatujui kama ndio tuseme maumbile, akawa tu hamind, yani ana watoto lakini ha-act kama mama. Yuko mama mmoja mi namuonaga hapa, ni jirani yangu, jamani, yeye ndo anakwambia mi I don't care, I don't care kama mtoto atafanya mwenyewe, ameshazidi 15, She knows what to do. Ambako kule sisi tulivyolelewa, mimi sikuonaga hivyo, yani mpaka umri ambao nimeufikia, hata kabla, yani kabla mama hajafariki bado nilikuwa nimeshakuwa mtu mzima, nimeshavuka 40 something huko, lakini bado alikuwa anakuwa unamuona anakuwa worried na mimi, unaona, bado kuna vitu alikuwa anaweza akataka kuuliza.
Mm.
Kwa hiyo ninachokujaribu kujibu swali lako ni kwamba swali lako ni kwamba is true, wapo ambao hawakubahatika, yani Mungu hakuwabarikia watoto, of which mimi nasemaga kila kitu cha Mungu hakina makosa, na ndio maana mtu ambaye hata hajapata mtoto wa kumuita kwamba nimemzaa hivi naturally hatakiwi kusikitika, kulia wala kufanya nini, kwa sababu anayejua best ni Mungu. Umeona? Lakini sasa wapo ambao hawakufanikiwa hivyo, lakini ndio the best mothers.
Mm.
Unajua, yaani wale ndio anaweza akawa na quality zote za kunini nini, na hata ukifuata ushauri wao unakuta unafuata ushauri ambao ni nini, ni best. Alafu wapo wale sasa ambao walizaa wakafanikiwa kuitwa kina mama, lakini in actual fact ni wanawake, sio kina mama, yeah?
Mm.
Na factor nilizokuwa najaribu kuzisema, wapo wengine ambao factor iliyochangia ni kwenda kutafuta, kuogopa shida. Kwa hiyo mtu akaamua mimi sitaki shida, hamna anayetaka shida, wanayopenda shida, lakini mtu akaamua kuamua mi naenda shule to extreme, nisome mpaka hela ikiniona inanikimbilia.
Nisomeleze, wanasemaga unasoma mpaka unasomeleza.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo as a result unakuta panakuwa hapana balance ya kunini, ya malezi na kutunza, sio eh? Maanake unapotafuta pesa, pesa zinatunza, vitu vinatunza, chakula kinatunza, nyumba inatunza, hivyo. Lakini sasa mtu anakuwa amepotelea huko bwana, yeye kitabu kitabu na yeye. Kwa hiyo jinsi huku mtoto anavyokuwa na habari hawezi kujua. Kwa hiyo sasa tunakuwa tunasahau mara nyingine, especially kipindi chetu hiki nakusemea, wengine unakuta wanasahau kwamba kwenye everything we do tunahitaji kitu inaitwa balance, kwa sababu kumpa mtu malezi panatakiwa emotionally uwe pale, tuseme physical, ndio physically hivyo, emotionally.
Yaani kiufupi ni muda. Kwenye malezi panahitaji muda, ndio hiyo kuwepo, si ndio? Lazima ukiwepo, lazima una huo muda, yes. Yeah.
Yeah. Na ambao huo muda sasa mara nyingine unakuwa ngumu, lakini sasa ndio ukiamua kusema kwamba okay, muda umekuwa sio in this life Rebecca, na sio life tu ya malezi, kwenye maisha Mungu alivyoweka everything is sacrifice.
Mm. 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 Mm-hmm.
Unajua, kwa sababu kinyume cha mwanadamu na Mungu, Mungu yeye yupo already kwetu kwa ajili yetu. Yeye kwa vile yupo ametuachia kazi sisi, ndio tu nini tutafute ile balance ya kuwa naye, na ndio unakuta sasa sisi sasa being sasa wanadamu tu hiyo nimechomekea, tuko busy,
Ndio tuko busy. Eh,
tuko busy. The only thing we need God ni pale ambapo unaona jamani, hapa kuna shida kubwa, ndio oh, naenda kwenye maombi, oh, nafunga oh.
nimekwama.
Lakini in actual fact tunatakiwa na sisi kutengeneza nini time. Hiyo time sio ya kwenda tu kusema dakika 2, Mungu naomba hela, Mungu naomba hiki, Mungu naomba ah, ah. Pawe na relationship. That means hata tukiwa umekaa, sio necessarily uwe sasa kwenye magoti 24/7, lakini nafsi yako, akili yako, mawazo yako yamwaze Mungu. Sasa na wazazi especially wanawake au kina mama ambao tunawacelebrate leo, tunatakiwa tujitahidi tu balance hivyo vitu. Sasa nani tunaweza tukaongea kidogo kwamba matokeo ya pale ambapo mzazi au mama anakuwa anafikiria nimetengeneza life ya mwanangu, hela wamepata, chakula wamepata, lakini mimi sipo. Madhara yake anaweza kuwa nini?
Madhara ni mengi, na sasa hivi nadhani watu ambao wana reap hayo madhara ni kwetu sisi kwa Afrika. Wazungu walishaanza kureap hayo madhara siku nyingi, na nadhani wazungu walifika mahali wameanza kurudi nyuma, kwa sababu mimi kuna siku nilishangaa, nilikuwa supermarket tu nikamwona mtu mmoja akaulizwa, wanaongea na mtu akamwambia, "Hey, unafanya kazi?"
Mm,
Akasema no, the day nimemzaa mtoto wangu nikasema siwezi kufanya kazi, ngoja mtoto akue. Sasa faida gani ya kumzaa? Yaani wamerudi nyuma, wameshagundua, lakini sisi bado, yani sisi ndio kile kizazi ambacho tunatafuta hela kwa nguvu, na sio makosa yetu, kwa sababu we don't want to live the life ambayo sisi tuliishi tulivyokuwa wadogo, si ndio? Sasa madhara yake ni kwamba Unakuta kwamba ile connection kati ya mzazi na mtoto inakuwa ndogo.
mm,
Sasa fikiria, mi nakumbuka mwenzangu huwa ananiambiaga, "Ah, hapa inabidi tujitahidi ndugu yangu, tutakuja kuwekwa huko wapi panaitwa kwa wazee, watu wasije kuangalia."
Care home. Yeah.
Umeona, watu wasije kuangalia, kwa sababu hapa katikati mko too busy kuwa check, kuangalia, kuwa bond, yani kuwa hivi, kuwa tight.
Hiyo ipo.
Kwa hiyo mtoto na yeye itapofika mahali na wewe umefika mahali unamhitaji, na yeye yuko busy kama ulivyokuwa busy. Tena sio ulimfundisha kwamba pesa ni muhimu au nini ni muhimu, good life ina nani. Kwa hiyo umuhimu wake nadhani balance, na ninaamini kabisa Joy, hatuwezi tukafanya kwa akili zetu.
Yeah.
Hicho ndo cha muhimu, kila mtu tu ajue kwamba it's not kwa akili, ni kumwomba Mungu atupe hekima, atupe maarifa, atusaidie penye madhaifu yetu tuweze kukumbuka. Saa nyingine tunajisahau, ni kweli maisha yanaenda fast. Unaweza ukasema ngoja tu nifanye hivi, ukistukia siku imeisha, umechoka, umeenda kulala, hujamcheki mtoto wako inavyotakiwa, si ndio?
Yeah.
Mm,
Unajua kitu ambacho mi nimekirealize sasa hivi Rebecca, kama hivi tunavyoongea, ukitaka ujue stori za hivi vibibi bibi hivi, yeah, ambavyo unakuta wabibi wengi, unajua Mungu ametuumba wanawake, ametusaidia sana.
mm, mm, mm,
Wanawake tunaishi longer mostly, most of the time wanawake wanaishi more than men.
mm. Wanaume. Mm,
Mm-hmm. Na hiyo kuna factors pia ni nyingi, lakini ukiongea na vibibi vingi ambavyo bado vina nguvu kidogo, wengi sana wanaishi kwenye regret. Umeelewa?
mm, mm,
Wana regret what they did before, ambacho ndio hicho kitu nasema maybe story kama hizi hatuzisikii sana, kwa sababu pia ukiangalia life yetu, kwa mfano life sasa hivi ya nchi hizi za wazungu na nchi za Afrika kidogo tuko tofauti.
mm.
Nyumbani hatuna hizo regret sana, especially kwa sababu bado kuna ile kusema oh, watoto likizo wanarudi nyumbani au wanaenda hivi wanafanya hivi.
Bado hatujafika. Mm,
Ziko familia chache ambazo unakuta mtoto kwenye age ndogo anapelekwa boarding. Of course inaweza ikawa for their own betterment kwamba apate elimu nzuri, shule nzuri, mazingira mazuri, lakini unakuta mtoto ana bond na walimu, mtoto ana bond na marafiki. Na siku hizi kumekuwa na kitu kizuri ama kibaya sana kwamba mtoto akishakuwa na rafiki ni rahisi sana kumwambia tu mzazi, sirudi likizo hii na kwenda kwa kina fulani, labda kwa sababu ni karibu. Sasa kwa sababu ya maisha maybe kuwa magumu, ni rahisi tu mzazi kusema ah, afadhali atakuwa amenisaidia nauli za nini ya ku. Sasa tunafika pale katikati tuna miss something, umeona, ambayo kama ulivyosema Rebecca, kwa nguvu zetu, kwa akili zetu, kwa wisdom ya mwanadamu ni ngumu. Ebu katika yote ambayo tunakuwa tunajaribu kufikiria kufanya, kwamba ambayo tunafikiria ni mazuri kwa watoto wetu au ni nini nini, pia tumuhusishe Mungu zaidi. Tunapomwomba Mungu atatuongoza yeye kwa uzuri kwamba okay, now tunatakiwa kufanya nini au muda gani. Utakuta vitu vinajibalance na unakuja kukuta kwamba mara nyingine hata hii hofu ya kusema sasa nisipofanya hivi au nisipokuwa kwenye biashara 24/7 naibiwa, napoteza, nafanya nini?
mm.
Ukimwomba Mungu, Mungu anaweka ulinzi. Mimi ndio naamini, au Mungu anaweza aka provide enough ambao ukakuta ah, kumbe hata sitakiwi kuhangaika sana kipindi hiki.
Kabisa. Mm, mm.
Kwa hiyo ukajikuta unakuwa na watoto wako, unajua wanavyokuwa, panakuwa na ile love, na ndio maana unakuja kukuta hata time ambayo sasa imekuwa ni zamu yetu au zamu ya mtoto kuangalia. Unajua sasa hapo ndo culture inapogongana. Kwa wazungu they don't believe in that, they don't even talk about that much. Japo sasa hivi kikweli wengi unaanza kuwasikia no, hata asipolea mtoto yeye atataka mtoto akalelewe na babu na bibi, na ndio maana kwa nchi hizi zinaleta ule umuhimu wa babu na bibi sana, kwa sababu mtoto akiwa hayuko na baba na mama yake yuko kwa bibi na babu. Now kikubwa ni kwamba tumwombe Mungu, kwa akili yetu hatuwezi. Mungu ndio provider wa kila kitu. Mungu ndo anaweza akatengeneza maisha yakawa the way ambavyo tukaweza kubalance maisha kwa watoto na maisha kwa kwetu sisi wenyewe na kwa Mungu na kwa kila kitu.
Kwa Mungu. Mm, mm,
Kwa hiyo in everything or in life generally tunatakiwa balance ya everything.
mm,
Umeona eh?
mm, mm.
Sijui kama una pointi nyingine za kuongezea.
Yeah, point ni hiyo, ni kiukweli ni kumwomba tu Mungu atusaidie, kwa sababu ndio maana hata neno la Mungu linasema kwamba mlee mtoto katika njia ipasavyo. Kwa hiyo sasa Tunaposhindwa
Tena malizia basi, hata isahau hata atakapokuwa mzee.
na hata iacha. Yes.
Na ndio maana ni kweli, ni kweli. Mi nikwambie Rebeka, kuna vitu ambavyo mamangu alikuwa ananifanyia ya kwa hiyo nilipokuwa nilikuwa najaribu kama kutaka kupay, sio kumlipa in a bad way, lakini I was trying to like make her happy the way I thought she was doing for me. Umeona? Kwa hiyo hapo hicho pointi tunachokiongea sio kitu cha kusema kwamba labda tunaongea tu kwa sababu tunaongea. Mimi kwangu nime experience that, na labda kabla nimesora nimekukatisha, utamalizia pointi yako, lakini mimi kwa kumalizia kwa upande wangu ni kwamba mtu yoyote ambaye anajua yuko mama au yuko mtu ambaye anajua kwamba anaweza kamregard as hivyo, especially kwa wale ambao kama ni watoto kweli, mama yako mzazi unafikiria bado yuko hai, look after them, kwa sababu sio tu kwa sababu labda ya kupata muda au alifanya hivi alifanya pana vitu tofauti ya ku look after your mom. Kuna baraka zake kutoka kwa Mungu, kuna vitu vingi, lakini all in all, wamama kwanza tujitahidi tu balance. Okay?
Mi point yangu ya mwisho ni kwamba tunamshukuru Mungu kusema kweli, na tunawatakieni heri ya Mother's Day kwa mwaka huu 2025. Lakini vile vile katika hayo sisi wenyewe na saa nyingine tuwe tunajisamehe, tusiwe na guilt. Unajua saa nyingine unakuwa na guilt kwamba I didn't do that, I didn't do that.
Yeah.
Mi naamini kwamba Mungu huwa anafanya nini? Anatupa resources za kufanya kile ambacho tunaweza. Kuna sio vitu vyote, yani sio nisemeje, sio vitu vyote tutakuwa perfect, lakini whatever God has given to us tujaribu kufanya. Tunaposhindwa tumuombe Mungu. Lakini point ni kwamba leo hiyo Jumapili, siku ya kusherehekea, wote basi tumshukuru Mungu kwa kutufanya wamama, kwa kutuamini kuwa mamas, whether una mtoto au una mtoto, wasio na watoto, kuna watoto ambao they look after, wa mtoto wa kaka, wa dada, wa jamii, wa nini wa nini. Na hiyo katika kumlea mtoto tunasema katika njia ipasayo kwenda ni muhimu, kwa sababu tunapomlea mtoto, neno Mungu linatuambia mtoto hata sahau, lakini unapomtunza mtoto, mtoto anaweza akasahau ulimtunza. Umeona eh? Yaani mimi hapo ndo nimejifunza vitu viwili kwamba kuna kumlea na kumtunza, na vyote ni vya muhimu. Kwa hiyo tutafute balance. Yaani Mungu atusaidie katika hii siku ya leo. Maombi yetu makubwa ni kwamba Mungu atusaidie tuweze kubalance kulea watoto katika njia iwapasayo, na atupe hekima, lakini vile vile tusisahau kuwatunza. Yeah.
Amen.
Amen.
Basi jamani, msiache ku subscribe, ku like na kushare, na endapo hata una topic ambayo unafikiria kwamba okay, unataka labda tuigusie, comment hapo chini, sisi tutaiongelea, au kama una pointi za kuongezea kwenye pointi hii hii ambayo tumeongea, basi usishindwe kuandika maoni yako hapo chini, na pia ukiwa unataka kutu contact, andika hapo chini, tutakucontact, kwa sababu mara nyingine unaweza ukakuta wewe ukawa na story au na kitu kizuri zaidi cha kusaidia wengine ambacho bado hatujakifikia kuongea. Kwa hiyo tunapenda kusikia kutoka kwako. Mungu awabariki sana na have a good day.
Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day.